Kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Hakika Mungu wetu ni wa kuabudiwa, ni Mungu wa kupewa sifa, ni Mungu mwenye nguvu zote. Hakuna wa kufanana na Mungu tunayemwabudu, hakuna wa kulinganishwa na Mungu tunaye muita majira haya. Mungu ni Mungu na wala hapana wa kufanana naye, hapana wa kulinganishwa naye. Haleluya! Tunamtukuza Mungu wetu muda kama huu, tunamwabudu na kuinama mbele zake, maana tunajua ya kwamba yeye ni yote katika yote. Tunajua ya kwamba yeye ni muweza wa yote, dunia na vyote vijazavyo yeye ameumba. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni niko ambaye niko, wala hapana wa kufanana na wewe. Tunamtukuza Mungu wetu kwa ajili ya uzima tuliokuwepo nao. Tunamtukuza kwa sababu yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. Ametutendea ama hajatutendea, yeye anabaki kuwa Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana. Kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba rehema, tunaomba toba Mungu wetu, tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe na kututakasa e Bwana, katika jina la Yesu. Maana tizama, tumepungukiwa na utukufu wako. Tunaomba uturehemu kwa kila dhambi ambazo tumezitenda Bwana, zile dhambi za moyoni, zile dhambi ambazo tumezifanya kwa matendo, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee Bwana, tunaomba utupe tena kibali machoni pako katika jina la Yesu. Tunaomba ututakase Bwana katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako mimi Bwana pamoja na kila mmoja mahali hapa, tunaomba rehema na tunaomba utakaso wako Bwana katika jina la Yesu, kwa kila namna ambapo tumekukosea na kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako Baba, naomba uturehemu Baba, ninaomba utuoshe Baba, ninaomba ututakase Baba, ninaomba ukatuondolee kila nguvu mbaya, ukatuondolee kila kazi za giza, ukatuondolee kila hila, ukatuondolee kila uovu. E Bwana, chunguza mioyo yetu Bwana, ukatujalie moyo safi pale ambapo tulikuwa na moyo uliojaa fitina, pale ambapo tumekuwa na moyo uliojaa uzinzi, uliojaa uchafu, uliojaa uchawi, pale ambapo tumekuwa na mioyo michafu, mioyo mibaya Bwana, mioyo ambayo imejaa husuda, mioyo ambayo imejaa wivu, mioyo ambayo imejaa chuki. Naomba rehema, naomba toba Mungu, naomba ukatutakase Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili yetu sote Bwana. Ninawasogeza watoto wako wote mbele zako Bwana, nikiomba rehema, nikiomba toba, nikiomba msamaha Bwana kwa ajili ya kila dhambi na kila uovu. Mungu wangu, tunakushukuru kwa sababu Mungu umekwisha kutusamehe. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umekwisha kututakasa. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umekuwa pamoja nasi. Umetulinda salama Bwana, umetulinda wiki yote salama, umetulinda siku zote salama, umetulinda na watoto wetu Mungu. Tunakushukuru, tunasema asante. Hatuna cha kukurudishia Bwana, lakini tunasema asante. Mungu muumbaji, tunakurudishia sifa na utukufu. Mungu muumbaji, tunakutukuza Mungu wetu, tunasema ni asante e Bwana. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, asante Mungu kwa ajili ya uwezo wako na uweza wako ambao umeuachilia katika maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wenza wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wazazi wetu pia. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu, majirani zetu Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mataifa yetu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Tunasema asante kwa ajili ya watu wote e Bwana, watu wote Bwana. Wewe unasema ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Nasema asante kwa ajili ya watu wako wote Bwana, katika dini zao, katika kila namna zao Bwana, katika jina la Yesu, maana neno lako linasema kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo ninakushukuru kwa ajili ya wote wenye mwili ambao umewafanya Bwana kwa sura na mfano wako e Mungu, ambao umemfanya mwanadamu kwa sura na mfano wako e Bwana, ambao umefanya na dunia na vyote vijazavyo. Nakushukuru Mungu, nasema asante Bwana. Tizama, tunakuja tena mbele zako, tunakualika Roho Mtakatifu, tunakuomba Roho Mtakatifu ukajidhihirishe na nguvu zako, ukatuhudumie kila mmoja wetu. Mungu wangu na Baba yangu, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Ninapangua kazi za giza.
Kazi zote za giza, nguvu zote za yule mwovu shetani ninazipangua na kuziharibu sahi katika jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu katika anga lote katika jina la Yesu. Maovu wala uharibifu yasipate kwenda kupenya, na wale wote wakao kwa ajili ya kuzuia maombi ninawapangua sasa katika jina la Yesu. Ninawashusha chini katika jina la Yesu. Ninaharibu kazi zote za giza, maneno yaliyonenwa katika maanga, maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya kutaka kuleta uzito na kutaka kuleta uharibifu, ninayapangua na kuyaharibu kwa jina la Yesu. Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kutawala Bwana kwa namna ya kipekee. Na kuja mbele zako, ninasogeza kila mmoja mahali hapa Bwana. Ninakuomba Mungu, mimi sijui anapita katika msiba gani, lakini ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuponya msiba wa kila mmoja katika jina la Yesu. Kila mmoja anakuhitaji wewe Mungu. Ninakuomba Mungu kwa unyenyekevu, ninakuomba Mungu katika jina la Yesu ukaponye msiba wa kila mmoja Bwana katika jina la Yesu. Basi tunajikabidhi mikononi mwako, fahamu zetu Bwana tunazifungua. Tuko na shauku ya kusikia kutoka kwako Bwana, tuko na shauku ya kujua Bwana unataka kusema nini na sisi, tuko na shauku ya kujua Bwana umetuwekea ratiba gani katika siku kama hii ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu na kuomba uchukue mwenyewe nafasi ukapate kwenda kusimama na kutawala. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu amekuwa mwema tena kwetu, ametupa kibali tena cha kuweza kukaa katika uwepo wake, kujisogeza na kukaa kutaka kusikia yale ambayo anataka kusema na sisi. Nasi tunamshukuru kwa ajili ya neema hiyo, kwa sababu ni kwa neema tu. Tunamtukuza na mioyo yetu inazidi kumshukuru kwa sababu sio kwa nguvu zetu. Hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu unaweza ukafanya kwa nguvu zako za mwilini mwako. Hizo nguvu unazoziona uko nazo Mungu ametujalia sote. Kwa hiyo tunatupasa kumshukuru yeye awezaye yote. Ndio maana unaona watu wanaanguka ghafla, alafu wote tunapata taharuki, imekuwaje? Inabidi sasa ndio hayupo tena duniani, kwa sababu yuko mwenye nguvu ambaye amezishikilia. Yeye ndo anajua namna anavyotoa, yeye ndo anajua namna anavyojalia kila mmoja, yeye ndo anajua kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo inatupasa na ni haki na ni vema sana tumshukuru Mungu wetu kwa mioyo yetu wote, na inakuwa inapendeza sana. Ni matumaini yangu ya kuwa umekuwa na wiki njema, umekuwa na wakati mwema. Hongera kwa kazi na hongera kwa neema ya uzima. Hongera kwa kazi, hongera kwa neema ya uzima, hongera kwa kila jambo ambalo Mungu amekujalia. Inawezekana hakuna hata mtu mmoja amekwambia hongera hivi katikati kwa sababu ya mambo yamekuwa mengi, lakini mimi leo nakuja kukwambia hongera, Mungu anakupenda. Amina. Leo nasikia mzigo mkubwa sana wa kuomba. Nataka tusome neno la Mungu alafu tuingie kwenye maombi. Amina. Unajua kuna mabaya ama kuna uharibifu unaweza ukasukumwa kwako mwanadamu pasipo wewe mwenyewe kuelewa imekuwa kuwaje. Yaani kuna maisha ambayo unaweza ukawa unaishi hauelewi, unaona unaishi, unaona kwamba ni sawa, unaona basi mimi hili ni fungu langu, lakini kumbe kuna jambo ambalo limetendeka kwa siri sana katika ulimwengu wa roho ambalo yamkini haujalijua wala haujaligundua bado. Amina. Kwa hiyo leo ninataka, yani tangu wakati ninakaa nasema ninasikia mzigo mkubwa sana wa kuomba. Na hii nikumbuka, hii mpendwa, ni katikati ya mwaka sasa. Tunaenda kuvuka mwaka, tunaenda kuingia katika miezi mingine ya kumalizia mwaka. Amina. Kila mmoja ana namna ambavyo anajilinda, kila mmoja ana namna ambavyo anajidhatiti katika kuweka mambo yake sawa na katika kuhakikisha ya kwamba mambo yake yanaenda. Amina. Hii dunia hauwezi ukaiendesha pasipo na nguvu ya rohoni. Kwa hiyo aidha uwe na nguvu ya rohoni ya Mungu au uwe na nguvu ya rohoni ya shetani, ya kuzimu. Amina. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, kuwa makini, kaa macho. Amina. Hem, twende tukasome neno la Mungu, twende tukasome kitabu cha Mithali sura ya 4 ili tuweze tukaingia kwenye maombi. Mithali sura ya 4 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Amina. Sasa ni kina nani hao katika maisha yako ambao hawalali mpaka wametenda madhara?
Ni kina nani hao na tunawashughulikia vipi? Hayo madhara tunayaondoa vipi? Amina. Twende tukasome tena kile kitabu cha Hesabu sura ya 22. Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Moabu akawaogopa hao watu kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Amina. Unaona hapa, hawa wana wa Israeli wako katika safari yao ya kutoka Misri, wako wakiendelea wakiongozwa na Mungu, lakini kumbe kuna watu ambao wakiangalia maongezeko yao, wakiangalia jinsi wanavyoendelea mbele, wakiangalia maendeleo yao, wanasema hao watu wasije wakaja kutulamba, wacha sisi tujiwai. Akatafuta mtu kwa ajili ya kwenda kuwalaani. Leo ni nani? Ni watu wangapi ambao wakiangalia hizo hatua zako ambazo wewe yamkini unaziona ni ndogo, wanasema hapa nimtafute nani? Nani apate kwenda kumpunguza mwendo huyu, amlaani huyu mtu? Amina. Lakini pia ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12, neno la Mungu linasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakakwea wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Amina. Na mimi leo ninakutamkia katika jina la Yesu, mpendwa, ongezeka na uzidi katikati ya mateso unayoyaona katika maisha yako katika jina la Yesu. Amina. Kama wewe mtu wa Mungu unaona kama wewe mtu wa Mungu ambao unaangalia jinsi ambavyo adui halali, unaona kama mtu wa Mungu unalala, angalia jinsi ambavyo adui halali. Amina. Ndio maana neno la Mungu linasema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Haleluya. Sasa haina maana usilale ukae macho, la, ila spirit yako, roho yako iwe connected na Mungu wakati wote, Ili akikwambia omba, omba. Akikwambia toa, toa. Akikwambia ondoka, ondoka. Akikwambia tulia uweponi wangu, tulia hapo ili umsikie kwa wakati ule anakwambia nini. Wakati wewe unaendelea na maisha yako ya kila siku, wapo watu ambao wanakaa vikao juu ya namna gani watakudhuru. Tumesoma maneno ya Mungu, tunaona andiko la Mungu linatuambia hayo. Amina. Au ni kwa namna gani watakupunguza mwendo. Amina. Ipo hivyo, lakini haipaswi sasa kuogopa. Ndio maana Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu atusaidie katika yote. Amina. Unalala usiku, unajikuta huko kwenye ndoto, unasikia kikao kilichokaliwa, yamkini ni ofisini, yamkini wanakudiscuss huyu mtu hivi na hivi. Unaingia katika maombi, unayapindua yale. Amina. Na unayaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie.
Vita ni ya Bwana na ni muhimu tukae katika utakatifu na tukipigana vita sawa na mapenzi ya Mungu, maana sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Ijapokuwa wanashindana, lakini sisi tumepewa ushindi kwa sababu Bwana wetu Yesu amekwisha kutushindia pale msalabani. Ndio maana tunao ujasiri, lakini tunaambatana vipi na Bwana Yesu? Ni lazima neema yake Mungu iwe juu yetu ili tuweze tukaishi katika mapenzi yake, ili tuweze tukaona nguvu za Mungu katika maisha yetu zikidhihirika sawa sawa na mapenzi yake Bwana. Uchawi ni roho. Unaweza ukawa unafanya biashara, unafanya kazi, unang'ara, una maendeleo, mtu anakuja ndani ana roho ya wivu, anaangalia tu na kuachilia ule uchawi ama kuachilia mabaya. Amina. Mtu yoyote anaweza akawa hivyo, hata kama ni mpendwa mwenzako. Amina. Na ndio maana wiki iliyopita tuliomba Mungu atuondolee hizo roho mbaya, hilo tunda la mwilini, ili atupe tunda la roho, ili tuweze tuenende katika roho, tuweze tukafanikiwa. Amina. Tukifanikiwa sote kwa pamoja, tukaenda wote kwa pamoja katika umoja wa roho, tukasonga mbele, tunakuwa na nguvu zaidi. Amina. Leo nataka tuende kuomba kurudisha kile ambacho kimeibiwa. Amina. Sikia nikupe ushuhuda mmoja kwa ajili ya kukujenga. Amina. Kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa amechumbiwa. Baada tu ya kuchumbiwa, usiku amelala, akaota wabibi watatu wamekuja, wameng'oa kizazi chake. Akaamka na maumivu. Na waliomtendea hivyo wakamtafuta yule mchumba wake sasa, wakamwambia, unaoa huyo mwanamke, mbona hana kizazi huyo eh? Au ni ndugu sasa wa mwanamke. Yule mwanaume akaamua kwenda kupima sasa, akaamua kwenda kumchukua yule mke wake, mchumba wake, kwenda kupima. Wakakuta kweli kizazi hakipo. Yule kaka akamwacha yule dada. Kumbuka hapo imetumika nguvu ya giza. Yule dada akawa na msiba. Ndio kutafuta maombi sasa, kufanya maombi, ndio kizazi kikarudishwa, kizazi kikamrudia. Amina. Kutoka huko kilikokuwa kimeshaenda kuwekwa huko. Amina. Leo ameolewa na ana watoto watatu, sijui wanne, sikumbuki vizuri, lakini maombi yasingefanyika je ya kurejesha? Maombi yasingefanyika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, leo si angekuwa ni tasa, leo si angekuwa na msiba mzito eh? Amina. Wewe umeota mangapi eh? Umepuuzia mangapi? Hapa si wewe tu, hata na mimi mwenyewe. Amina. Mimi ninakumbuka wakati ninaanza kazi, siku ya kwanza ninaanza kazi, siku ya kwanza ninakwenda kuripoti kwa ajili ya kuanza kazi, usiku ambao kesho yake sasa ndio nakwenda kuripoti, niliota ndoto. Amina. Na sikuwa kipindi hicho sikuwa nimeokoka wala sikuwa ninaelewa sana mambo ya rohoni. Niliota ile ndoto ilinisumbua sana nilivyofika asubuhi, na hata ule usiku niliweweseka kiasi kwamba niliyekuwa nimelala naye ilibidi aniamshe. Vipi? Kamwambia kuna kitu nimeota. Unaona? Lakini sikuwa nimeishughulikia. Na ninakwambia nilivyoanza kazi, mambo ambayo nilikutana nayo katika kazi, yamkini kama ningekuwa nimetambua nini maana ya ile ndoto, kwa sababu nilikuja kuelewa baada sasa ya kuokoka, sema ndio maana niliota ile ndoto. Kama ningeishughulikia ningeepuka vitu vingi sana huko mbele, lakini kwa sababu sikuwa nimeishughulikia mapema, sikuwa nimejua wala sikuwa na huo ufahamu, unakuta tayari vimeshagonga huko katika ulimwengu wa roho, vinakuja mpaka katika mwilini huku, vinaendelea, vinakupiga, vinakutesa, vinakutesa, lakini kumbe tayari Mungu alishakufunulia, lakini kwa sababu tunakosa maarifa, hatuna, hatujui, ndio maana tunashindwa kukabiliana na mambo mengine. Amina. Kwa hiyo sasa leo ninataka turejeshe. Yamkini kuna vitu ambavyo ulishawahi kuviona, yamkini kuna signal ambazo ulishawahi kusikia ndani ya moyo wako. Leo nataka turejeshe yote ambayo yameibiwa. Amina. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Omba kwa kumaanisha. Usiombe kwa kuangalia huyu na yule, usiombe kwa kuangalia mazingira yako, usiombe kwa kulegelege. Hapana, omba kwa kumaanisha, kwa sababu wewe ndio unajua maisha yako. Wewe ni shahidi mzuri wa maisha yako. Wewe unajua ni msiba gani upo nao. Wewe ni shahidi ya kwamba kuna kipindi nilikuwa ninaweza kufanya 1, 2, 3, nikifanya hivi na kwenda hivi nafanya hivi, lakini all of a sudden Yamkini kuna jambo uliliona, yamkini kuna signal ulisikia, lakini haukuichukulia maanani. Unaona kile kitu kizuri ama kile kitu chema ambacho Mungu amekuwekea ni kama vile kimekwapuliwa. Amina. Na hivyo vitu vyema ambavyo Mungu anatuwekea ama vipawa, anatuwekea ili tuweze tukamtumikia yeye, lakini adui anakuja anaviiba kwa namna moja ama nyingine, ili tuendelee kubaki tukiwa tunalaumu, tukiwa hatuelewi. Lakini leo Mungu ametupa haya maarifa. Kwa hiyo twende tukarejeshe, twende tukaombe. Amina. Leo ni lazima turejeshe, lazima turejeshe uzao, lazima turejeshe fedha, turejeshe biashara, kiu ya neno la Mungu, utakatifu, ibada ya moyo wa ibada. Amina. Kila kilichoibiwa, wewe mwenyewe unajua uchumi ulioibiwa. Wewe mwenyewe unajua ni kitu gani ambacho unaona kwamba kimeibiwa. Leo lazima kurejesha nyota zilizoibiwa, vibali vilivyoibiwa. Leo twende tukavirejeshe katika jina la Yesu. Na tukisha virejesha, tunawapiga kwa upofu wale wote ambao wanataka kukuharibu au wanataka kuja kwa ajili ya kuharibu tena. Tunawapiga kwa upofu wasipate kwenda kuona chochote katika jina la Yesu. Amina. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sasa twende tukaseme rudisha katika jina la Yesu. Twende tukaamuru wakaturejeshe kila walivyotuibia katika maisha yetu. Basi kwa wewe mpendwa ambaye haujaokoka bado, haleluya. Kwa wewe mpendwa ambaye haujaokoka ama unaangalia maisha yako unasema ya kwamba mimi ninatamani maisha yangu ni yakabidhi kwa Bwana Yesu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maisha yangu sasa yatapata maana pale ambapo nitakuwa ndani ya Yesu. Basi karibu, na wewe ambaye haujaokoka karibu uokoke. Yesu ana haja na maisha yako. Amina. Achilia moyo wako kwa Yesu, achilia moyo wako kwa Yesu. Yeye Mungu anayajua yote. Achilia, ana haja na maisha yako. Amina. Sarenda leo, hatujui kesho yetu ikoje. Saa ya wokovu ni sasa, okoka leo. Siku zimeisha, ni nyakati za mwisho tunaishi. Ni nyakati za mwisho tunaishi. Njoo kwa Yesu kaokoke, njoo kwa Yesu maisha yako yakabadilishwe. Amina. Yesu anaokoa, haijalishi hata kama unaona kwamba una kitu ambacho ni kigumu katika maisha yako, una dhambi ambayo unaiona ni ngumu katika njia zako, una vitu ambavyo unaona vimekusonga, yamkini uliingia katika mikataba mibaya ambayo wewe unashuhudia kabisa ndani ya moyo wako ya kwamba hapa nilikosea. Wapo watu wengine ambao waliamua kwenda wakauza nafsi zao kwa shetani, wakasema ya kwamba sisi tunaziuza nafsi zetu kwa shetani ili tupate mali. Haijalishi ni nini, Mungu anaokoa. Kama unalisikia neno hili, okoka leo, badilisha maisha yako. Mungu ana haja na maisha yako, Mungu ana haja na moyo wako, Mungu ana haja na wewe. Amina. Kwa hiyo okoka leo, acha dhambi leo, badili mwenendo wako leo, na Mungu atakutumia, Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Basi karibu, wakati unasikiliza wimbo huu, wakati unaendelea kumtafakari Mungu, basi kaa katika uwepo wa Mungu. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Kama unaweza kusimama, simama. Kama unaweza kujitenga pembeni kidogo kwenye mahali pa utulivu, kaa penye mahali pa utulivu. Twende tukaombe rehema, twende tukaombe toba, tukakabidhi maisha yetu kwa Bwana Yesu, ili Mungu akapate kwenda kuhusika na maisha yetu yeye mwenyewe. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kubadilisha. Huo uteka na huo msiba unaouona kwenye maisha yako, Mungu anaweza akakubadilishia na ukaona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo sarenda leo, achilia moyo wako, moyo wako uachilie kwa Bwana. Usiruhusu chochote kile kikuzuie, usiruhusu mchawi Elima akufanye usisikilize mahubiri haya, alafu akakufanya usiyasingie ndani ya moyo wako ili moyo wako uwe jiwe. Hapana, ninaamuru moyo wako sasa ukapate kuwa moyo wa nyama katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu, ninasema asante. Thank you Jesus.
Ni bure bila wewe, nje yako ni kifo.
Yes. Ni wewe ndiwe nguzo ya uzima wangu, bila wewe sifai.
Nguzo ya uzima Nakupenda Bwana Yesu,
Nakupenda Yesu, Nimekuchagua uwe wangu milele. Amina. Basi utaomba pamoja na mimi, utaomba, utarudia maneno haya nyuma yangu katika jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Nimelisikia neno lako, ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu e Bwana, nisaidie niweze nikakuishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Amina. Mpendwa, hongera sana, umechagua fungu lililo jema. Wacha nikakuombee. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya wapendwa wako hawa ambao Mungu leo wamekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakushukuru Bwana, ninawakabidhi wote mikononi mwako na ninakabidhi kundi lote mikononi mwako e Bwana. Wapo wengine ambao wamekuwa wakikaa katika hali ya dhambi, lakini leo Bwana wamelisikia neno lako, wametubu mbele zako Mungu. Naomba ukawasikie, naomba ukapokee Bwana, ninaomba ukawaguse kila mmoja mmoja Bwana. Naomba neema yako juu yao, neema ya kushinda dhambi, neema ya kushinda roho za malipizi na visasi. E Bwana, ninaomba neema yako na ulinzi wako juu ya kila mmoja wetu mahali hapa katika jina la Yesu. Na kuomba Bwana ukahusike na kila mmoja Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamfuatilie kila mmoja mmoja, ili kwamba Bwana ukamfundishe wewe mwenyewe, ukamwelekeze Bwana ni kwa namna gani ataukulia wokovu. Lakini pia ninanyamazisha kimya zile roho zote zidanganyazo, zile roho zote zinazojifanya kama vile ni Roho Takatifu, lakini kumbe sio Roho Takatifu. Ninazinyamazisha na kuzifunga katika jina la Yesu, maana imeandikwa tutakachokifunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni katika jina la Yesu. Basi majira haya wapendwa, twende tukaombe sasa kwenda kurejesha vitu vyetu vilivyoibiwa katika jina la Yesu. Twende tukaombe sasa kurejesha, tukarudishe kila kilichoibwa. Wewe ni shahidi wa maisha yako, unajua nini ambacho kimeibiwa katika maisha yetu. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu umekuwa pamoja na sisi na umeona ya kwamba vipo vitu ambavyo yamkini katika maisha yetu vimeibiwa, ukatuachilia neno lako. Basi sasa katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaenda kurejesha sasa, tunauingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa tunaachilia damu ya Yesu sasa, naachilia damu ya Yesu sasa, ninauingia ulimwengu wa roho sasa, naachilia damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kunena mema kule kote ambako yamenenwa mabaya, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema. Tunarejesha sasa uzao ulioibiwa tunarejesha, fedha zilizoibiwa tunarejesha, ufahamu ulioibiwa tunarejesha, kibali kilichoibiwa tunarejesha, uchumi ulioibiwa tunarejesha, akili iliyoibiwa tunarejesha, nyota zilizoibiwa tunarejesha, mikono iliyoibiwa tunarejesha, ndoa zilizoibiwa tunarejesha, kazi zilizoibiwa tunarejesha, biashara zilizoibiwa tunarejesha, kiu ya neno la Mungu iliyoibiwa tunarejesha, utakatifu ulioibiwa tunarejesha, moyo wa ibada ulioibiwa tunarejesha, macho ya rohoni yaliyoibiwa tunarejesha, vipawa vilivyoibiwa tunarejesha, vipawa vilivyozuiliwa tunafungua katika jina la Yesu. Upendo ulioibiwa tunarejesha, upendo ndani ya familia, upendo ndani ya wanandoa, upendo ndani ya ndugu tunarejesha kwa jina la Yesu. Umoja katika familia ulioibiwa tunarejesha sasa kwa jina la Yesu. Amani iliyoibiwa tunarejesha sasa katika jina la Yesu. Tunarejesha sasa Bwana, ninarejesha kila kilichoibwa kutoka kwa watoto wako e Bwana. Kila kilichoibwa tunakirejesha sasa katika jina la Yesu. Tunarejesha hatua zilizoibwa sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunakwenda kurejesha sasa, tunanyang'anya kila kilicho cha kwetu walichokichukua kuzimu ili wakapate kwenda kukitumia wao katika jina la Yesu. Tunanyang'anya leo kwa sababu tunataka kukutumikia wewe Bwana. Tunarejesha sasa katika jina la Yesu. Natuma malaika sasa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kokote kule walikoficha baraka zetu, baraka zilizoibiwa tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu. Nasema rejesha sasa katika jina la Yesu. Wewe uliyeiba afya za watoto wa Mungu, rejesha katika jina la Yesu. Uliyeiba afya, ninasema rejesha sasa. Uliyeiba afya rejesha. Uliyeiba amani rejesha sasa katika jina la Yesu. Wewe uliyeiba uzima rejesha sasa. Umewafanya watoto wa Mungu wawe wanatembea kama misukule, kumbe kwamba wewe ndio umeiba uhai, kumbe wewe ndio umeiba uhai. Katika jina la Yesu Rejesha hizo nafsi zilizoibiwa katika jina la Yesu, tunazikomboa sasa. Kila nafsi iliyoibiwa na kuzimu tunakomboa, tunarejesha sasa katika jina la Yesu. Tunarejesha akili zilizoibiwa, fahamu zilizotekwa tunazirejesha sasa kwa damu ya Yesu. Nasema rejesha katika jina la Yesu, nasema rejesha. Ninakuamuru rejesha sasa, rejesha sasa katika jina la Yesu, rejesha sasa katika jina la Yesu, rejesha katika kanisa, rejesha katika watu wa Mungu, rejesha sasa katika jina la Yesu, rejesha kwa kila mmoja anayesikia, rejesha sasa katika jina la Yesu, rejesha sasa kila ulichoiba, nasema ni lazima urejeshe. Achia sasa katika jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto sasa kokote kule kwenye kila madhabahu, natuma moto, natuma moto sasa, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu ukaende kukabiliana na kila madhabahu za kuzimu zinazosimama kwa ajili ya kushikilia vitu vya watu, kwa ajili ya kushikilia baraka za watu, kwa ajili ya kushikilia ndoa za watu, kwa ajili ya kushikilia kazi za watu, kwa ajili ya kushikilia fahamu za watu, kwa ajili ya kushikilia akili za watu, kwa ajili ya kushikilia biashara za watu. Nasema rejesha. Ni katikati ya mwaka sasa, ninasema rejesha sasa. Watu wa Mungu wanataka waende, wanataka waende wakamtumikie Mungu wao. Rejesha sasa katika jina la Yesu, rejesha sasa, nasema rejesha kwa jina la Yesu. Huo uteka ambao umewaletea watu wa Mungu, huo uteka ambao umewaletea watoto wa Mungu, ninasema achia katika jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Achia sasa katika jina la Yesu. Uteka ninakuamuru toka kwa watoto wa Mungu. Uteka, wewe uteka, wewe uteka, wewe uteka uliachiliwa kwa watoto wa Mungu, ninasema toka sasa katika jina la Yesu. Wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti ulioachiliwa, wewe mauti ulioachiliwa, wewe mauti ulioachiliwa, uvuli wa mauti ulioachiliwa kwa watoto wa Mungu, uvuli wa mauti ulioachiliwa kwa watoto wadogo na kina mama, uvuli wa mauti ulioachiliwa katika familia wanaotaka watu walie, ninasema ondoka katika jina la Yesu. Ninakuamuru toka. Beba virago vyako, uvuli wa mauti toka sasa katika jina la Yesu. Achia watoto wa Mungu, toka sasa katika jina la Yesu. Hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nasema achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Rejesha kila ulichokiiba katika jina la Yesu. Rejesha sasa katika jina la Yesu, rejesha. Na wapiga kwa upofu wote sasa. Wote nawapiga kwa upofu, wote nawapiga kwa upofu ambao mnaingia katika roho na kwenda kuchunguza na kwenda kutaka kuiba. Nawapiga kwa upofu, hamtaona, mtapapasa, hamtaona, hamtasikia chochote katika jina la Yesu. Nawapiga kwa upofu, nawapiga kwa uziwi, hamtasikia wala hamtaona chochote katika jina la Yesu. Macho yenu yakaingie kiwi sasa katika jina la Yesu. Ninapiga na kukemea na kuharibu kila roho zote chafu, roho za mauti kwako, roho za mauti kwa watoto, roho za mauti kwa wamama, roho za mauti katika familia. Ninazipiga hizo roho sasa zikapate kwenda kuachilia katika jina la Yesu. Ninazipiga hizo roho zote zikapate kwenda kuachilia mitego, ishara, alama, mitego, mitego, kila mtego, kila mtego ninautegua sasa. Kila mtego uliotegewa, kila mtego uliotegewa mbele yako, kila mtego uliotegwa katika nyumba yako, katika mji wako, katika kazi yako, kila mtego uliotegwa, wakasema kwamba tunaweka mtego ili huyu mtu akapata kwenda kupata umauti, ama ni wa kiroho ama ni wa kimwili. Ninasema ninategua huo mtego, macho yako yakafunguke sasa, ukaone waziwazi katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, macho yako yakafunguke sasa katika jina la Yesu. Ninategua sasa kila mitego. Lazima muachie watoto wa Mungu, lazima muachie sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru katika jina la Yesu, kila mlichokiiba rejesha, rudisha, rejesha, rudisha sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu Mungu wewe unatenda tena, Mungu wewe unafanya yaliyo makuu katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, na wakabidhi watoto wako wote mikononi mwako, na kwenda kinyume na roho za malipizi na roho za visasi. E Bwana, ninazipangua na kuzipindua sasa katika jina la Yesu. Kila roho za malipizi, kila roho za visasi ninazipangua sasa, hazina nafasi juu yetu. Naomba ulinzi wa damu yako Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Naomba ulinzi ukatuzingire kwa moto wako Yesu. Neno lako linasema utakuwa ukuta wa moto kutuzunguka. Ninaomba ukawe ukuta wa moto kuzunguka kila mmoja wetu na familia zetu na vyanzo vyetu vya uchumi na biashara zetu na aseti zetu zote Bwana, ukatuzingire na familia zetu Bwana, ukatuzingire kwa moto wako Yesu, ukatufiche ndani ya damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi wako kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Ninamkabidhi kila mmoja mikononi mwako Mungu. Tizama kila mmoja anao msiba ambao Ako nao. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kukutana na kila mmoja Bwana, ukapate kwenda kumponya, ukapate kwenda kumtoa, ukapate kwenda kusema naye Bwana, akapate kwenda kupokea ukombozi kutoka kwako katika jina la Yesu. Yamkini wengine Bwana wana mahitaji yao Mungu ambao wamekuomba kwa muda mrefu, ninawakabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana ukakumbuke mahitaji yao Bwana. Yamkini wengine Bwana wameokoka kwa muda mrefu, wanautafuta uso wako Bwana, hawajapata bado neema Mungu. Ninakuomba Mungu ukawafungulie hiyo neema, chochote ambacho kimefunga, chochote ambacho kimefunga kikafunguliwe Bwana. Kila njia iliyofungwa ikafunguliwe Bwana, kila njia iliyofungwa ikafunguliwe Bwana, kila njia iliyofungwa ikafunguliwe, kila njia iliyofungwa ikafunguliwe, kila njia iliyofungwa ikafunguliwe, kila njia iliyofungwa ikafunguliwe katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Mungu unatenda, wewe Mungu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante. Tunayaomba yote katika jina la Yesu. Tunayakabidhi maombi yetu mikononi mwako. Tunayafunika kwa damu ya Yesu, adui asipate kwenda kuyaona, kuyavuruga katika jina la Yesu. Na ulinzi wako Bwana ukawe pamoja na kila mmoja wetu, ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mpendwa, hongera sana kwa ajili ya maombi haya. Ninaomba kwa wakati wako uendelee kuomba, lakini pia unapopata nafasi zaidi endelea kukemea roho za mauti kwako, kwa watoto wako pia, na kwa wamama, kwa wenyewe ambao mmeoa, nyie ambao mmeolewa, jiombeeni, na kwa waume zenu pia, na nyie ambao hata kama hamjaolewa, ombea kwa ajili ya familia zako, either siblings, ndugu, nani, waombee wote. Piga roho ya mauti. Amina. Ipige roho ya mauti. Kataa roho ya mauti. Kataa kila mtego unaotegwa katika mauti, hata zile mauti zinazosukumwa kupitia ndoto. Kataa katika jina la Yesu. Amina. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia katika jina la Yesu. Mbarikiwe, na ninawapenda sana, na ninawatakia muwe na ibada njema, kila mmoja kwa nafasi yake, katika jina la Yesu. Amen.